Wakati inapoendelea kuzidi kuongezeka humu nchini, ndipo changamoto kama ajali na uhalifu vilevile zinazidi. Sasa muungano wa usalama wa bodaboda nchini umezindua teknolojia ya kunakili taarifa za kila pikipiki nchini kwa minajili ya kupambana na changamoto hizo. Ndio makala ya Teknohama siku hii ya leo.
Mtazamo wa kutokuwa na mtetezi umechochea visa vya uhuni kwenye sekta ya bodaboda pamoja na wahalifu kutumia mwanya huo kufanya vituko kwa pikipiki. Mwenyekiti wa muungano wa usalama wa bodaboda nchini Kevin Mbadi anaangazia masaibu ya sekta hiyo.
Hata wale raia wanalia kwamba bodaboda wanawaibia, pikipiki zinawaibia, zinatoroka. Ukipata serikali inasema pikipiki inafanya vituko, wanatoroka. Na hata bodaboda wenyewe nao pia walikuwa wanalia kwamba hawana haki. Ndio maana wanafanya zile vituko za kuchoma magari kwa barabara, kwa sababu anaweza pata ajali. Unapata amepata ajali, yeye alikuwa kwa upande mzuri, lakini ule polisi ama ule mwenye gari kwa sababu ako na pesa mingi, kesi ikienda kotini, huyu bodaboda hana pesa za kulipa kesi kotini.
Hali hii ikichochea ubunifu wa kutumia teknolojia ya BK Securities Portal kunakili taarifa za waendesha pikipiki wote kwenye tovuti. Ndiposa tukio lolote linalohusisha pikipiki likiripotiwa, taarifa za wahusika zinapatikana mara moja.
Inakupatia jina ya county, vile utakapoonyeshwa sub county, jina mwenye pikipiki, ID namba yake, nambari yake ya kitambulisho, inakupatia nambari yake ya simu, inakupatia sublocation yake, stage penye yeye huwa anasimama. Hiyo ni habari ambayo tunachukua. Driving license kama ako nayo, na kama ako na NHIF, ako na NSSF.
Kwenye awamu ya kwanza, mfumo huu umesajili pikipiki 6,000 Nairobi ukielekea Nyeri. Lakini pia wanachama unagharimu shilingi 200 ukipewa nambari maalum na kadi ambayo pia waweza kudurusu kutumia simu.
Ile membership card, kwa sababu haiwezi toshea hizo details zote, kuna QR code dogo sana tunaweka pale. Ukichukua simu yako uende kwa QR reader and then from there uende uscan ile QR code yenye iko kwa ile badge, itaweza kukupea zile details zenye mimi nataja ziko kwa form, ziko kwa portal.
Hata hivyo, mfumo huu una gharama zake. Muungano wa bodaboda ukitumia milioni 1.5 kujenga BK Securities Portal ambao pia wapatikana kwa simu kama app. Aidha, waweza kupiga ripoti kwa mwenyekiti wa bodaboda kituo kilicho karibu, taarifa zikifikishwa kwenye makao makuu.
Kumbuka ya kwamba tunasajili watu watatu. Kuna rider na maybe sio mwenye pikipiki, na kuna mwenye pikipiki pia, na kuna tena rider asio wa bodaboda. Kwa sababu imekuwa confusion sana saa hii, unapata ya kwamba rider yote yako na pikipiki anaitwa mtu wa bodaboda.
Haya yote wakitumai teknolojia itasaidia kuimarisha usalama wa abiria, waendesha pikipiki na kukabiliana na vituko na utovu wa nidhamu barabarani. Mark Namaswa, KTN News kwenye makala ya Teknohama.
Naam, baada ya makala hayo mtazamaji, sasa tuelekee hadi katika ukanda wa Pwani ambapo mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji anatuletea taarifa ambayo inayogusia matumizi ya mipira ya kondomu katika Bahari Hindi.